Haleluya. Haleluya. Ndio maana vipawa ama huduma zinatofautiana. Mungu atusaidie sana. Ndio maana hata wahubiri wanatofautiana kwa sababu Mungu ameachilia neema mbalimbali kwenye huduma ama kwenye utumishi. Ni kukubalika na baraka ambazo Mungu humuonyesha mtu bila kustahili kwa nguvu zake mwenyewe. Kibali ni hali ambayo Mungu humfungulia mtu milango, humlinda, humwinua na kumbariki kwa kusudi lake. Ni hali ambayo Mungu humfungulia mtu milango, humlinda, humwinua na kumbariki kwa kusudi lake, ambayo yanaleta kibali cha Bwana katika maisha yetu. Mambo machache ambayo yanaleta kibali cha Bwana. Jambo la kwanza ni kumcha Mungu. Jambo la kwanza ni kumcha Mungu. Ni kujimimina na kujiachilia katika mikono ya Mungu na kumfanyia ibada ya kweli katika maisha ya kila siku. Mungu atusaidie sana. Maana yake ni kuishi na Mungu 100%. Umejaa Mungu. Mungu atusaidie sana. Moyo wake umejaa nani? Umejaa Roho Mtakatifu. Na kama moyo wake usingekuwa umejaa Kristo, usingekuwa umejaa Roho Mtakatifu, maana yake jiwe la kwanza mwana ungekuwa nani? Mama yangu, baba yangu, nimeisha, nimekufa. Ni msingi wa kibali cha kimungu. Kama kuna jiwe ambalo lipo ili kibali kiendelee kuwepo cha kimungu, basi ni kumcha Mungu. Zaburi, kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 11 na Mithali 8 mstari wa 35.
47 Zaburi mstari wa 11.
Ndio.
Bwana huwaridhia wao wamchao na kuzitarajia fadhili zake.
Bwana huwalizia. Kulizia maana yake ni kumkubali. Bwana huwakubali wanaomcha. Mtu anayemcha Mungu, Mungu humkubali. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na kinyume cha kukubaliwa maana yake ni kukataliwa, si ndio? Kwa Mungu akikubali, anaachilia kibali kwa sababu unamcha Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Biblia inasema katika Mithali 8:35, maana yeye anionaye mimi auona uzima,
Ndio. Maana yeye anionaye mimi aona uzima,
naye atapata kibali kwa Bwana.
naye atapata kibali kwa Bwana. Linalosababisha kupata kibali cha Bwana ni maisha ya haki. Maisha ya nini? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu anaamua kuachilia jambo fulani.
Na kwa hiyo ni vizuri sana kuishi kwa mtazamo wa kimungu. Usiishi kwa mtazamo wa kwako, utakwama na hautafika mbali. Lakini ukimpa nafasi huyo Mungu unayemwamini, huyo Mungu uliyemfuata, huyo Yesu uliyekubali na kumruhusu afanye makao ndani yako, yeye ana uwezo wa kufanyia vitu mpaka ukashangaa. Mungu atusaidie sana.
5 mstari wa 12.
Ndio.
Kwa maana wewe utambariki mwenye haki,
Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana
Bwana utamzungushia radhi kama ngao.
utamzungushia nini?
Radhi kama ngao.
Ndio. Mungu atusaidie sana. Mwenye haki. Na unafahamu, wakati mwingine unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini sibarikiwi? Kumbe yawezekana unapungukiwa na maisha ya haki. Unyenyekevu. Kati ya mambo ambayo yanaleta kibali cha Bwana pamoja na unyenyekevu. Tukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 na waraka wa Petro 5 mstari wa 5 na wa 6, tutaona mambo hayo. Tutaona mistari inazungumza habari za unyenyekevu.
Yakobo 4:6, Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 6, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Wenye neema wanapokea neema, na maana ya neema tumesema ni kibali. Wanyenyekevu wanapata neema kutoka kwa Mungu.
Vivyo hivyo ninyi vijana
Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, na
watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu,
nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana.
mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi,
Mungu anawapinga wenye kiburi,
lakini huwapa wanyenyekevu neema.
lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
ili awakweze kwa wakati wake.
ili wakati ukifika, majira yakifika, Bwana atakukweza.
Amen.
Utii kwa Mungu. Tunaangalia mambo yanayosababisha kibali cha Mungu katika maisha yetu. Jambo la nne, utii kwa Mungu. Tukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili, lakini tukisoma Isaya 1 mstari wa 19.
Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote aliyo nikuagizayo leo,
kwa bidii na kutunza maagizo nikuagizayo leo,
ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani,
ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata
na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata
usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Isaya 1 mstari wa 19.
Ndiyo.
Nasema kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali na kutii, Mtakula
mtakula mema ya nchi.